Kwenye mifumo yetu ya nchi ya Tanzania hata wakumshauri huna, kwa sababu vyombo vya dola vinasikiliza political wing. Vyombo vya dola vinasikiliza mwanasiasa aliyechaguliwa kuwa kiongozi mkuu wa nchi kwa mujibu wa katiba, vinamsikiliza anakwenda wapi, vinamsaidia kwa anakokwenda. Na ndio maana vyombo, mnielewe sasa kwa nini nilikuwa nasema kwamba kuna umuhimu wa vyombo vya dola kwa maana ya jeshi la wananchi, polisi Tanzania, jeshi la polisi Tanzania, jeshi la magereza, jeshi la uhamiaji, jeshi la zimamoto na uokoa, usalama wa taifa. Muwe, yani tufike wakati tunakokwenda kuwe na sheria inayowaletea kujitegemea fulani. Niliita mimi semi autonomy, yani kujitegemea fulani. Yani mtengenezewe mazingira ambayo wakuu wa vyombo wote kuanzia wa kwanza, wa pili, labda watatu, wa nne pale, wasiondolewe madarakani hovyo hovyo mpaka sababu ya wao kuondolewa madarakani ipelekwe bungeni na kamati ya bunge ya mambo ya nchi za nje na usalama iangalie, je, hawa wakuu wa vyombo hawaondolewi kwa sababu wamelinda maslahi ya taifa? Ili sasa vyombo viwe na uwezo fulani wa kujisimamia vyenyewe peke yake. Inapotokea nchi haieleweki, wakuu wa vyombo wawe na uwezo wa kukaa wakaulizana, jamani, chini ya mwenyekiti wao CDF, mkuu wa majeshi, wanaulizana, jamani, kule nchi nakoelekea mnaona ni sawa? Hali hii mnayoiona ni sawa? Miaka 5 ijayo nchi hii ni sawa? Wawe na uwezo, an independent ability, a semi autonomy capacity ya kuweza kureason na kutoa maamuzi fulani ya kuziendea mamlaka. Wamwendee aliye kwenye mamlaka ya ofisi ya rais, sio lazima wawe Samia. Watu wengine wajinga, kile ukisema rais wanakimbia Samia. Rais ni taasisi. Wamwendee taasisi ya rais, wamwambie, Mheshimiwa Rais, kwa tathmini zetu sisi vyombo tunakoelekea huku sio salama. Mheshimiwa, acha kuelekea huko, nenda kushoto. Waseme hivyo kuhusu uchumi, waseme hivyo kuhusu kilimo, waseme hivyo kuhusu umeme, waseme hivyo kuhusu maji, waseme hivyo kuhusu usalama, waseme hivyo kuhusu siasa. Unajenga nchi imara. Nchi imara inaanza na vyombo vya dola imara.